Na mtazamaji, mwakilishi maarufu wa wanawake kutoka muungano wa Kenya Kwanza, LinetToto ameweza kukumbwa na ghadhabu ya Wakenya baada ya kuweza kuzungumza maneno haya mazito kuhusiana na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. LinetToto ambaye alipata umaarufu baada ya kufanikiwa kushinda kiti cha uwakilishi wa wanawake licha ya historia yake duni, sasa anakabiliwa na ghadhabu ya Wakenya baada ya kutoa matamshi mabaya dhidi ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Video ya LinetToto imekuwa ikivuma kwenye mitandao ya kijamii ambapo mwakilishi huyo wa wanawake anaweza kuonekana akitumia maneno duni kumwelezea Raila Odinga. Katika video hiyo, LinetToto anasikika akiongea akimkashifu kiongozi huyo wa Azimio kwa kubainisha kuwa Raila alianza safari yake ya kisiasa miaka kadhaa iliyopita kabla hata ya kuzaliwa kwake. Mwakilishi wa wanawake pia alibainisha kuwa hawawezi kuolewa na Raila Odinga. Wakati huo huo, matamshi mabaya ya LinetToto kwa Raila Odinga yamekera baadhi ya wanamtandao. Baadhi ya Wakenya wamemkashifu mwakilishi huyo wa wanawake kwa kutumia maneno yasiyo ya kimaadili kuelezea Raila Odinga ambaye amemzidi umri. Mmoja wa wanamtandao alimkumbusha LinetToto kwamba Raila Odinga amejitolea maisha yake kuleta demokrasia nchini. Nikirejelea baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya au wazalendo, mmoja alimwambia LinetToto ni mwakilishi wa wanawake, anafurahia matunda ya mapambano ya muda mrefu ya ugatuzi, mapambano yaliyobuniwa na Raila Odinga na wengine, anapaswa kuonyesha heshima. Mwingine hapa aliweza kusema Toto should take a life lesson from Rashid Echesa, she should soon go underground. Mwingine hapa alisema wacha akutane na chuma mzee, utajua Raila Amolo Odinga was once Ruto's elder brother, ile time alipewa Arap Mibei. Mwingine hapa aliweza kusema Toto, stay on your lane, it's too early to attack people's president. Mwingine hapa aliweza kumwambia ya kuwa as a young leader Linet had taken a very good route, but with all honesty she should have been a bit respectful to Raila. Okay, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na maneno aliyoweza kumwambia LinetToto Raila Amolo Odinga? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.